Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika
Ismail Adani ni mtu wangu wa karibu sana, yani tumeishi Mtibwa kama ndugu yangu, sio rafiki yangu. Kwa hiyo yani vitu vya kawaida, unajua kwa mtu ambaye unamkubali na anakukubali.
Unazungumziaje performance ya Simba kwa ujumla kwenye huu mchezo? Mnapata pointi 3 baada ya kukosa matokeo ya ushindi kwenye michezo miwili mfululizo.
Ya kwanza ninashukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 kwa sababu kama umeona tulipoteza mechi na Kagera, tulipoteza mechi na Azam, sio malengo yetu. Kwa hiyo yani sisi tupo kwenye kutafuta ubingwa. Kwa hiyo kama mtafuta ubingwa, kama mnakuwa mnapoteza mechi inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo kwa mechi ya leo tunashukuru wachezaji wamejituma, tumepata matokeo alhamdulillah.
Tupo na Ismail, mchezaji ambaye amebadilishana jezi na Hassan Dilunga. Bwana, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh. Tukio kama hili tumezoea kuliona Ulaya, leo hii limefanyika hapa Tanzania kwenye mchezo kati ya timu yako ya Mtibwa dhidi ya Simba. Pengine una mahusiano gani ya karibu na Hassan?
Hassan ni rafiki yangu sana, zaidi ya rafiki, kama ndugu yangu. Kwa hiyo hivyo usishangae, kitu cha kawaida tu. Yeye kuchukua jezi yangu, mimi kuchukua yake, kitu cha kawaida.
Tukio kama hili limewahi kutokea nyuma kati yako na Hassan?
Hapana, kwa sababu tulikuwa timu moja. Wote tulikuwa Mtibwa, sisi tukabadilisha jezi yake na yangu zote za Mtibwa.
Natamani siku moja ucheze naye kwenye kikosi kimoja?
Ya, natamani kucheza naye kikosi kimoja na yeye pia nadhani anatamani. Kwa hiyo sio jambo baya.
Lakini Ismail, kwa Tanzania ni nadra sana wachezaji kubadilishana jezi kwa sababu jezi season inakuwa ni moja tu. Lakini tumeona mmebadilishana, baadaye mtakuja mtarudishiana au kila mtu atabaki na mwenzake?
Kila mtu anabaki na mwenzake. Sisi tuna jezi zingine.
Kila mtu na jezi zingine. Kwa hiyo ikitokea labda nyingine imeharibika au imepotea hiyo ambayo umebaki nayo, Jezi ipo.
Jezi zipo hizi.
Hata kwa sawa.
Subscribe MCL Digital.